E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na pacha wa Simba, shabiki kindakindaki wa Simba. Tunazungumza kile ambacho kina trend ndani ya klabu yake, lakini pia kwenye soka kiujumla. Hivi sasa tukiwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa mwezi huu, na tuna mengi sana ya kuongea naye, ambayo haya tunayaongea nayo unaweza kuyachangia kupitia hapo chini, ikaa vizuri kabisa kwenye comment, ukatuwekea comment yako ikaa vizuri, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi, taarifa mbalimbali kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo JNR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu upate huduma poa, huduma safi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe mali ya asili Kigamboni, Kibada shule na Tuangoma pale kwa Sako. Baadaye nitakufahamisha saluni zetu maeneo ambayo zinapatikana na huduma ambazo tunazitoa uweze kupata huduma poa kwa bei nafuu sana, wala usiogope muonekano wa saluni yetu. Tunapiga story hapa na pacha wa Simba uweze kumsikia nini ambacho anakisema siku hii ya leo. Sawa, tuingie kwa upande wa watani zenu Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho wanakitamani sana mashabiki wa Yanga ilikuwa ni usajili wa mchezaji ambaye raia wa Burundi, kitu kama hiko, anaitwa Jean Claude Girumugisha, ambaye kwa taarifa za tetesi inasemekana kwamba siku ya jana baada ya kupokea kwanza tunzo yake kule kwenye ligi ya Rwanda, maana Al Hilal Omdurman ilikuwa inashiriki ligi ya Rwanda msimu uliopita. Jamaa amepaa yuko zake Libya, amekula pre-contact mkataba wa awali kuitumikia timu kutokea Libya, Al Ahli Tripoli. Young Africans wakiwa mpaka sasa matumaini bado ni madogo sana, bado Ahli Tripoli wana force kuweza kupata mkataba moja kwa moja na Girumugisha. Hii inakupa tafsiri gani kwenye usajili wetu kwa vilabu vyetu kiujumla hapa ndani, japokuwa jambo linawahusu Young Africans?
Anaitwa Jean Girumugisha. Yule ni mchezaji bora kabisa. Katika kitu ambacho Yanga Afrika kimelichowauma, basi huyu mwamba, huyu ni mchezaji Yanga walimtaka, walipambana sana, walipambana kadri wanavyoweza, lakini Girumugisha Yanga Afrika wamemkosa kabisa kabisa. Katika management Yanga, mchezaji ambao walimpambania kumpata ni huyu, lakini Al Ahli Tripoli wametoa hela nyingi mno mno kumchukua huyu mchezaji. Na ndio maana nasema katika kitu ambacho Yanga kimewaumiza basi hiki. Of course walimhitaji na ni mchezaji bora kweli. Ukisema ni mchezaji ambaye mbovu utakuwa sio mtu wa mpira. Ni mchezaji mzuri, anapiga miguu yote, uwezo wake kila mtu kauona. Haina haja ya kujielezea. Lakini sasa kwenye usajili, unaambia unapoweka bilioni fulani, mwenzako naye anazidi kupanda bei. Yanga wamemkosa mchezaji, lakini mimi na imani bado Yanga wanaweza kwenda kutafuta wachezaji bora. Lakini kwa Girumugisha hii tena Al Ahli Tripoli wameshamchukua kwa asilimia 90.
Pengine kuna baadhi ya mashabiki walipata moyo kutoka na Young Africans msimu huu inashiriki CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, na pengine wakiangalia Ahli Tripoli ya kule Libya, usajili wake ni mkubwa, lakini malengo yao sio huku, pengine hawapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii iliwapa moyo sana mashabiki wa Young Africans. Ukipata nafasi ya kuzungumza na shabiki wa Yanga, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Kama nilivyokuambia awali Babu Ali, Girumugisha Yanga walimuhitaji. Na huyu mchezaji Yanga walipambana sana. Sasa hawa unapozungumzia Waarabu kwenye soka letu la Afrika ni watu ambao wametuacha mbali. Unaweza kuangalia ligi yao, hata jinsi wachezaji ambao wanawachukua. So far Yanga walipambana kadri ya uwezo wako. Unaambia ukiwa mkubwa kuna mkubwa zaidi yako.
Wao walijiona wana ushawishi mkubwa zaidi.
Kabisa, hela inaongea, wale wameweka hela nyingi sana, almost bilioni 14. Ni hela nyingi sana.
Kiufupi, wachezaji wanafuata pesa, sio ushawishi wa timu yako, project yako iko vipi.
Kabisa kabisa, hela ndo kila kitu. Unapozungumzia kwenye mpira wa sasa hivi, hela nayo ina nafasi kubwa sana. Unapomzungumzia yule mchezaji Girumugisha, mashabiki wengi walitamani, hata mimi mwenyewe nilitamani kumuona anachezea kwenye timu yangu, hata awepo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini sasa unaambiwa unapozungumzia Al Ahli Tripoli, hawa kwenye uwekezaji wametuacha mbali. Na ndio maana nasema Yanga wamepolwa na huyu mchezaji. Ni mchezaji mzuri.
Naona pia wako mbioni kuforce issue ya Mayele.
Mayele kutua Yanga ni
Yaani kutua pale Ahli Tripoli.
Okay. Wanaweza. Wale wenzetu wana fedha. Wana fedha, lazima tuwaheshimu. Waarabu wana fedha, wanaweza.
Sasa jiuliza wanatafuta nini hawa?
Wanataka timu ya aina gani?
Wale Waarabu mimi nawafananisha na watu wa Katoro. Hawatajwi sana waimbe, lakini wana baraa. Waarabu fedha bwana kwao sio shida zao. So far ndio maana nakwambia watu wote tuliwashangaa kuona watu wa Katoro kwamba watafanyaje balaa kama lile, kwamba watakuwa na magari msafara magari 60. So far ndo kama Waarabu wana hela za kufuru mno. Kwa hiyo si ajabu walichokifanya ni jambo ambalo mashabiki wengi wametusurprise.
Kwa timu za Tanzania kufanya bato ya mchezaji na timu za Waarabu, uwezekano wa kumpata mchezaji ni mdogo sana.
Kuna asilimia chache, tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli. Labda wale watu wa Katoro watusaidie. Kama watu wa Katoro wakiungana wote, tutaweza. Kwa sababu balaa walifanya sio dogo.
Kwa hiyo wanataka kuniambia msimu huu Young Africans tayari kuna wachezaji wawili kwenye ofa ambazo pengine walituma wamewakosa. Mchezaji wa kwanza Girumugisha, mchezaji wa pili tukimwona Simba Sports Club akiwini katika hilo, ambaye anatokea pale Sekhukhune United.
Yule mchezaji Yanga wa kumtaka, yule Sekhukhune, yule wale wa kumtaka. Yule mchezaji kama unavyojua management ya Yanga, hawa ni wajanja. Wanampoint mchezaji ili wanajua kabisa kwamba sisi tutaingia. Wakishaingia wao wanatoka. Hiyo wanakumpandisha varu yule mchezaji. Kwa hiyo so far ndio maana mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hata management yangu, tunapohitaji mchezaji tuweni makini, tufanye usajili wa kimya kimya. Hawa Yanga huwa wanaingia katika dili ambayo sisi tunalitaka. Wanampandisha varu yule mchezaji, alafu wanajiondoa kuhusiana na mchezaji fulani. Lakini kuna mchezaji ambaye ni Idi Nado, Idi Selemani Nado, yule ni mchezaji bora kabisa. Na yule ni mchezaji katika mawinga wa Tanzania, ni mchezaji ambaye amejipambanua. So far ana dribble vizuri mpira, unaweza kumuona na curve, anaweza kupiga mashuti. Idi Nado hata kwenye creativity bado anakuwa ni mchezaji bora. Hakuna winga wa sasa hivi ambao unaweza wakizawa kama ni Idi Nado. Of course ni mchezaji mzuri, na huyu Idi Nado ni mchezaji ambaye ana mapenzi na Yanga. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walisema kwamba Idi Nado haifungi Yanga. Of course wako sahihi. Na Idi Nado ana mapenzi yale ya kweli kabisa. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na Idi Nado. Akanambia yeye mapenzi yake yapo Yanga. So far kama Yanga wataamua kuwekeza, wataamua kutuma ofa Azam, wanaenda kumchukua Idi Nado. Ni mchezaji mzuri kabisa.
Sasa hapa Yanga ina maana anaingia kwenye bato tena ya Simba Sports, maana nilisikia pia Simba Sports ndio kwenye miziki hiyo
Kama Idi Nado Simba si tukapeleka ofa na Yanga wakapeleka ofa. Idi Nado anaichagua Yanga. Idi Nado ni mwana Yanga lialia. Yaani Idi Nado na Yanga umwambii kitu. Idi Nado na Idi Nado ni mchezaji mzuri. Hebu nitajie namba 7 nani bora zaidi ya Idi Nado?
hapa ndani.
Kwa ndani hakuna zaidi ya yeye, ana namba zake. Idi Nado kukutana na Simba anatusumbua, lakini na Yanga aona aonyeshi chochote. Ndio maana nakwambia sisi tukipeleka ofa kwa Idi Nado na Yanga wakipeleka ofa kwa Idi Nado, Yanga ana asilimia kubwa ya kumchukua Idi Nado kuliko sisi. Ni mchezaji kabisa.
Nado mwenyewe anaitaka Yanga.
Yanga ni Idi Nado, Idi Nado ni Yanga.
Mara ya mwisho tulisikia bado hajasaini mkataba wowote pale Azam na bado hajajulikana kama anaenda Simba au Yanga.
Yaani hapo walipo wenyewe Idi Nado anaomba Mungu, kwa nini Yanga hawajatumi ofa? Yaani Idi Nado hata kama aikiwe nusu mshahara ambao anaopokea Azam, yuko tayari kuchezea Yanga. Hebu kwenye kwetu tuzungumzeni kweli. Hakuna kwa sisi ambao tunaopata bahati ya kuongea na huyu Idi Nado, atakwambia tu yeye ni mchezaji, yani yule ni mwanachama sasa. Ni mwanachama mfia timu wa Yanga. Endapo Yanga wakimpeleka wakimuhitaji, wanampata. Wanampata.
Vipi kuhusu kwenu Faisal Salum Feitoto? Mnamuona akija kuchezea pale Msimbazi? Maana mpaka sasa hivi ndio habari ambayo wanasimba wanapenda kuisikia. Wanasimba wanatamani kumuona Faisal Salum pale Msimbazi.
Faisal Salum Feitoto, huyu ni mchezaji bora kabisa. Mimi bwana nilikuwa nataka nishauri management yangu. Kama kuna tatizo kuhusiana na masuala ya fedha Faisal Salum, waende pale kwenye page official ya Simba Sports Club, waeke namba, lipa namba. Si mashabiki tuko tayari kuchangia hili jambo ili Faisal aje. Katika mchezaji ananiumiza roho, natamani kwenye timu yangu basi ni Faisal Salum. Huyu ni mchezaji bora sana. Ikiwezekana tumkate Luemba ama tumkate Neo Maema, ikiwezekana hata yule nani yule tumkate nani? Huyu mchezaji, kuna wachezaji wengi pale Simba wa kigeni ambao wanatakiwa tuwakate, hata mwalimu naye hao watatu. Ule mshahara wote tukusanye tumpe Faisal.
Hapo kwa mwalimu hapo wanasimba wengine watakuwa kuelewi hapo.
Kabisa. Faisal mmoja unajumlisha Neo Maema, unajumlisha Ruemba na mwalimu. Ndio maana nakwambia hii mishahara ya watu watatu hawa tumkusanyie Faisal apewe. Kama kuna tatizo katika usajili kwenye peji ya Simba Waeke namba, si tulipie, lipa namba. Mimi niko tayari nitoe hata 300,000. Kuna matajiri wa Katoro. Mimi na imani wale matajiri wana baraa, wataweza kuchangia huyu Faisal acheze Simba msimu huu.
Naipenda Simba tatizo.
Unajua unapomzungumzia Faisal tushaongea mpaka machozi yanatutoka. Babu Ali, katika mashabiki wa Simba hakuna shabiki ambaye anaweza kuambia Faisal hamuhitaji. Na ndio maana nasema Faisal anatuuma. Weke hata lipa namba, mimi niko tayari tuchangie hata 300,000 na matajiri wa Katoro watatusaidia. Kama tatizo mshahara, wachukue mshahara ya Luemba, Neo Maema, mshahara hata yule mwalimu, wakusanye wampe Faisal. Huyu Faisal ni mchezaji bora. Huyu Faisal atatuheshimisha ndani ya Simba. Hakuna mwana Simba hata mmoja ambaye atakwambia Faisal hastahili kuwepo ndani ya Simba. Of course ni mchezaji bora kabisa.
Sasa neno la mwisho nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa, lakini pia wadau wa soka kiujumla, tukiwa tupo katika dirisha hili la usajili?
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, tuipambanieni timu yetu. Endapo Yanga atachukua tena ubingwa mara 7 mfululizo, ili jambo litakuwa baya mno mno mno, itakuwa fezea na ni aibu katika timu yetu. Tupambane, tushirikiane ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba kombe la NBC ni kombe bora kuliko kombe lolote. Wana Simba wote ndio kiu yetu. Tupambane ili timu yetu iweze kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana bwana Pacha wa Simba.
Na asante.
Wala umesikia vitu vingi sana ambavyo amevizungumza kwa upande wake na umeona kile ambacho yeye anakisema Pacha wa Simba. Maoni yako ni yapi wewe kwa upande wako kwa hiki ambacho tumekizungumza? Tuweke comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunaitwa JNR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu sana kwenye matawi yetu upate huduma poa, huduma safi kabisa kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000, halafu huduma ya kuosha ni bure kabisa. Tuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka black za aina mbalimbali. Ukifika katika saluni zetu utapata huduma hiyo kwa weledi mkubwa kabisa kutoka kwa wahudumu wetu, na pia watakushauri ni black aina gani ambayo unaweza kuipaka kutokana na vile ambavyo nywele zako zinahitaji. Tuna huduma nyingine wale ambao wanapenda mitindo tofauti ya nywele kama kuweka bleach, kuweka papo, karibu sana kwenye matawi yetu upate huduma poa, na tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wanawake na wanaume na kwa marika yote, wakubwa na kwa watoto. JNR Mtita Unisex Saloon pia kwa wale ambao wanapenda huduma nzuri sana za ngozi, ngozi yako iko poa, unataka ionekane vizuri zaidi, au ngozi yako una shida ya wanasema kuwa dhaifu, au ngozi yako inakuwa haina nuru, haina mvuto, basi karibu kwetu upate tiba ya afya ya ngozi yako kwa scrub za aina zote. Tuna scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer au facial pia. Tuna saluni za kike ambapo kwa akina dada, kwa akina mama, kwa watoto wa kike ambao wanahitaji kupendeza kwa mitindo tofauti tofauti ya nywele, mitindo trending, kusuka mitindo ya kiasili pia. Karibu sana pale kwenye saluni yetu ambayo inapatikana Mali Asili pale Mikwambe na Mtoni kwa Azizi Ali. JNR Mtita Unisex Saloon pia kwa wadada wale ambao wanapenda kubandika kucha, kuweka kope, kupaka rangi kucha, rangi za aina zote tunazo. Karibu sana, simple makeup na kubodry, kuosha nywele, pia hata kupamba maharusi. Karibu sana kwa huduma zetu hizo ambazo ni bora kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.